Salaam ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wa sekta binafsi nchini kujipanga na kuweka mikakati ya namna ya kunufaika na mpango wa ushirikiano wa kiuchumi na biashara na nchi ya China pamoja na mataifa mengine duniani ujulikanao kwa jina la China One Belt One Road Strategy.
Akizungumza hatua hiyo alipokutana na baadhi ya wafanyabiashara kutoka taasisi ya sekta binafsi hapa nchini, Makamu wa Rais Samia Suluhu amesisitiza kuwa mpango huo wa China One Belt One Road Strategy uliobuniwa na serikali ya China kwa dhamira ya kuzikutanisha jumuiya za wafanyabiashara za mashariki mwa bara Asia, Mashariki ya Kati, Ulaya na Afrika kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kuonyesha njia na kupeana ushauri wa jinsi ya kukuza biashara kati ya nchi wanachama wa mpango huo. Amesema mpango huo una lengo la kuiwezesha sekta ya biashara kuchangia vyema kwenye uchumi wa mataifa yao.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania baada ya kuingia katika mpango huo itanufaika na fedha za mfuko kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu ambazo zinatolewa kwa nchi zilizojiunga na mpango huo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania Godfrey Simbeye na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima Zanzibar Taufiki Tuki wamemwahidi makamu wa rais kuwa watatumia fursa hiyo ipasavyo ili kukuza biashara kati ya Tanzania na nchi wanachama wa mpango huo.
Fursa aliyoleta ya kuwa na eneo, kuwa na ofisi kule Guangdong China, ya kushirikiana ili tuweze kutekeleza yale ambayo yeye alikuwa anataka tuyafanye kwa kuileta hii fursa hapa Tanzania. Sisi hatutamwangusha, na mimi kama kiongozi wa sekta binafsi ya Tanzania nitahakikisha kwamba hivi vyama ambavyo tumekuja hapa tunafanya kazi kwa pamoja, ili mheshimiwa asije akatuje kutuuliza kwamba kwa nini niliwaita hamkujafanya. Sisi tutafanya kabla hajatuita.
Kwa hivyo hili tunaweza kusema tunamshukuru sana na hususan Mheshimiwa Rais kwa kupitia kutupatia makamu wa rais wa kiwango kabisa kuhakikisha sasa hivi sekta binafsi tunaweza kukua.
Nchi nyingine ambazo zimechaguliwa kuingizwa katika mpango huo ni nchi ya Malaysia, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Pakistan na nchi ya Thailand.
Tukiipa kisogo taarifa hiyo.